Nataka kuzungumzia nguvu ya maamuzi, the power of decision making. Nguvu ya maamuzi, nguvu ya maamuzi, nguvu ya maamuzi, the power of decision. Nguvu ya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijazungumzia kusoma neno la Mungu, nataka nikuambie kwamba kile unachoona watu wakiishi, mtu asikudanganye, ni nje ya maamuzi ya mtu. What you see people live, it is just directly what they decided to be. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hapa niko hapa leo, hivi nilivyo ni maamuzi. Sawa? I decided one day, na nakumbuka ilikuwa ni mwaka wa 2002 tarehe 22 mwezi wa pili, nikiwa Kivaywa Boys High School. Wakati huo ilikuwa inaitwa Kakamega District, haikuwa Kakamega County, ilikuwa Kakamega District. Nilifanya maamuzi ya kuokoka, na nilifanya maamuzi ya kweli bila kusukumwa na mtu, bila kulazimishwa, kwa sababu katika vizazi vya leo watu wanalazimishwa, wengine mpaka ambiwe utaenda jehanamu ndio aamue kuokoka, wengine mpaka wao wagonjwa ndio waamue kuokoka, na wengine wanakuja kwenye wokovu pia na sababu tofauti. Lakini mimi nakumbuka nilifanya maamuzi, na hivi nilivyo leo ninamshukuru Mungu kwa sababu ya maamuzi niliyofanya siku zilizopita. Bwana Yesu asifiwe. So you will exactly be what you decided to be. Utakuwa tu kile ulichoamua kuwa. Huwezi kuwa mtu tofauti na vile ulivyoamua. Na nilikwambia tunaweza tukamsingizia shetani anaumiza watu, anaharibu watu. Lakini uelewe vitu vingi ambavyo watu wanafanya lazima wafanye maamuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unaweza kuamua hata kuacha shule, si ndio? Ni wewe unaamua. It's not mtu anakuambia uache shule. Sio rahisi mtu akwambie. Ni wewe tu unaamua mimi siendi shule. That is all. Na maisha yako yatasoma tu kwamba uliacha nini? Shule. Hakuna mtu atakwambia, it will just be automatic. Huyu mtu aliacha shule. Kwa hivyo watu wanaishi maisha ambayo yamejaa maamuzi yao. What they are living is what they decided to be. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukitaka kuwa na maisha ni lazima ujue maamuzi yanafanyika. Na kuna maamuzi ya aina mbili. Kuna maamuzi mazuri yenye matokeo mazuri, lakini kuna maamuzi mabaya yenye matokeo mabaya. Yote yanaitwa maamuzi. Lakini katika maamuzi huwa mtu hasaidiwi kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaamua mwenyewe tu kwamba I will be this, I want to be this. That is all. Hakuna mtu anakuambia I'm forcing you. Hata mimi wakati nahubiri watu waokoke, huwa nakuuliza. Kama sijakuuliza nitakuuliza siku moja. Huwa sipendi kuambia watu na kuwalazimisha waokoke wamfuate Mungu. Yaani mimi nakuambia ukweli wa Mungu, njia ya Mungu ndio hii, hii sio njia ya Mungu, na kueleza wazi. Alafu nataka ufanye maamuzi kwa moyo wako na uyapende hayo maamuzi. Hicho ndio kitu ambacho huwa nafanya kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nikikulazimisha hautafanya maamuzi kwa moyo wako, utafuata vitisho. Aliniambia nitaenda jehanamu, Sasa sitaki kwenda kwenye moto, nataka niokoke kwa sababu nakimbia moto. Haujaamua kwenye moyo wako. La. Unajua kuna watu hawajaamua kuacha dhambi. Kuna watu hawajaamua kuachana na shetani. Kuna watu hawajaamua kuacha uongo. Sasa hata ukimlazimisha aache au umtishie ataenda jehanamu, anaweza kuamua akaacha kwa siku mbili tatu kwa sababu alisikia kuna jehanamu, ila haitamsaidia. Haleluya. Lakini kama ataamua mwenyewe kwamba nimeona haya maisha ndio yaishi si salama. Kiswahili rahisi, si salama. Nimeamua tu huko niliko nitoke. Yaani moyo wake ameona yeye. Huyo mtu ni rahisi sana kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nizungumzie nguvu ya maamuzi. Na ukiamua vibaya uelewe kuna matokeo yake, na matokeo ya maamuzi mabaya huwa shetani anayafanyia kazi. Yaani ukiamua kitu kibaya katika ulimwengu ambao hauoni, ukifumba macho hivi, nilikwambia ukilala roho yako huwa hailali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini roho hailali? Kuna ulimwengu ambao huwezi kuona kwa haya macho ya kawaida, na ni ulimwengu unaitwa ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Yaani ni ulimwengu ambao mwili haufanyi kazi, ila ni ile nafsi, roho ya ndani ndio inaweza kufanya kazi. Hata kuona lazima iwe roho ya ndani ndio inaona. Sasa ukifanya maamuzi mabaya, shetani huwa anafuatilia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeamua, alafu anafanya nini? Anafuatilia ulichokiamua na anakupa nguvu ukitimize kama ulivyoamua. Kwa hivyo mtu akiamua kufa huwa haichukui muda, lazima akufe tu, kwa sababu shetani huwa anafuatilia maneno yake na alivyoamua. Anatafuta mbinu ya kumpa. Unataka kufa lini? Unataka kufa namna gani? Anampatia, nenda ujinyonge, nenda unywe sumu, nenda ujichome kisu, nenda yaani hivyo hivyo, kwa sababu ni maamuzi ya mtu. Na pia wokovu uko vile vile. Mtu akiamua kuokoka, Mungu huwa anafuatilia maamuzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama umetoka moyoni, yani ni moyo umeamua. Si nilikwambia kuna watu wanaweza kuamua kuokoka si kwa sababu kweli wameamua, ila wanaogopa vitu fulani au wanafuata tu mwenendo fulani, atwende tu tuone. Lakini ukweli ni kwamba wale ambao huamua vizuri, huwa Mungu anafuatilia maamuzi yaliyo bora ili kukupa kibali na kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekutana na vijana na watu wazima na watoto kwa umri huu nilio nao, nimeona watu ambao walifanya maamuzi mazuri, lakini pia nimeona watu waliofanya maamuzi mabaya na mambo yaliyotokea huwezi kusimulia. Haleluya. Upande wa watu waliofanya maamuzi mazuri nimeona wengi tu, lakini pia upande wa watu waliofanya maamuzi mabaya nimeona wengi na matokeo yake. Na mimi leo nimekwambia nataka nizungumzie nguvu ya maamuzi. Kuna nguvu katika nini? Maamuzi. Unapofanya tu maamuzi yoyote, kuna nguvu huwa inatokea. Yaani ukishaamua tu kitu, utaona mwenyewe. Unasikia kuna nguvu inaanza kufanya kazi. Mfano ukiamua kwenda kuiba, utaona kuna nguvu inakusindikiza namna ya kuiba, kwa sababu ni maamuzi inatangulia. Ukiamua kwenda kufanya uasherati, utaona kuna nguvu inakusaidia namna ya kupata vijana, wanawake, vitu vyote. Yaani namna inakusaidia kwa sababu katika maamuzi huwa kuna nguvu. Na kuna nguvu aina ngapi? Kuna nguvu ya Mungu na kuna nguvu ya shetani katika maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea nikueleze kitu kingine. Pia kuna maamuzi ambayo Mungu huwa anashinikiza watu wayafanye, kwa sababu huwa amewaandalia hatima nzuri. Yaani wao, haujanielewa vizuri. Haleluya. Sijui ningetumia mfano gani. Yaani mtu anafanya maamuzi ambayo hakutarajia ni mazuri, lakini ni kwa sababu kabla hajazaliwa, nisikilize, kabla mimba yake haijatungwa, hajazaliwa, Mungu alikuwa amekusudia awe mtu mzuri, mtu wa aina fulani, awe mhubiri, awe meneja wa kitu fulani, awe ni msimamizi, yani awe ni mtu katika jamii, mtu wenye heshima yake. Kwa hivyo anaweza kuwa anataka kufanya maamuzi, Mungu akaingilia kati Ufahamu wake, amsaidie nini aamue, kwa sababu alishamwandalia hatima iliyo njema. Haleluya. Abarikiwe Mungu wa Israeli, kwa sababu kuna watu huwa anawasaidia kuamua. Amen. Na wewe ukiokoka unaweza kuomba maombi hayo pia. Mungu unisaidie kila wakati niweze kuamua maamuzi yaliyo mema yatakayonipa faida katika siku zijazo. Sawa? Unaweza kumwambia Mungu, I want you to help me. Kuna mtume mmoja alikuwa anazungumza, mimi napenda kuwasikiza watumishi wa Mungu wengi duniani, maana mimi sio peke yangu, wapo watumishi wengi tu. Alikuwa anasema akitaka kufanya maamuzi yoyote kwenye huduma, huwa anashirikisha watoto wake wa kiroho, wale aliowafundisha neno la Mungu, anashirikisha jamii, anashirikisha huduma zote alizosimamisha, yani zile madhabahu za Mungu. Alafu anaingia kwenye maombi, naye anaingia kwenye maombi kabla ya kufanya maamuzi. Nikasema na hii ni ajabu. Yaani kitu hata kama roho anasema, anaingia kwenye maombi, anaambia wengine anzeni kuomba, kuna kitu naenda kufanya maamuzi juu yake katika huduma. Nahitaji Mungu anisaidie nifanye maamuzi mazuri kwa sababu imebeba hatima. Haleluya. Kwa hivyo watu hawajui kwamba maisha yamebeba hatima. Sio tu kwa sababu ninaishi, nimezaliwa, nitazeeka. No, kuna mahali mtu anakuwa anaenda na kuna vitu ambavyo Mungu anakuwa amevipanga. Sasa wakati mwingine maamuzi mabaya yanaweza kuondoa vile vitu kwenye maisha ya mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikawa namshangaa, lakini baadaye nikaelewa, huyu mtu yuko sawa. Kwa hiyo hata wewe unaweza kuwa kanisani leo, lakini kuna yani maisha ya kila siku yana maamuzi. Yani kila siku kuna maamuzi, si ndio? Unaweza kuamua leo nilale mpaka saa 4 asubuhi. Si unaweza kuamua? Lakini unaweza kuamua uamke mapema. Si ni maamuzi hayo? Kwa hivyo kila siku ya mwanadamu ina maamuzi. Lakini hasa leo nizungumzie maamuzi ya kumuishia Mungu, kumtumikia Mungu, kukaa sawa na Mungu anavyotaka, maamuzi namna ya kuishi. Yaani haya maamuzi yana nguvu. Kila unapoamua utasikia nguvu iko nyuma ya maamuzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uliza watu ambao walipata ajali katika maisha. Nikisema ajali sio kugongwa na gari, yani maisha yalichanganywa. Ukifuatilia atakwambia kuna wakati niliamua vibaya. Na baada ya maamuzi kuna kitu kilifanyika. Sawa? Utakuta mwingine aliacha shule ili aolewe. Unanielewa? Na alipoenda yakaharibika. Anakuambia yani ningeendelea kusoma nisingekuwa hapa. Sio, umenielewa kweli? Yaani anaona kabisa kuna kitu alikosea yeye katika kuamua, alafu ikamsababisha awe na majuto. Anaweza kutamani angerudi nyuma amue, lakini maisha muda umeshaenda. Mnanielewa kweli? Mnanielewa kweli? Unanielewa? Kwa hivyo maamuzi ni ya mtu, lakini nguvu ipo katika haya maamuzi. Ukifanya maamuzi mabaya, shetani huwa anachukua nafasi ya kuyaendesha haya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kuwa mtu mwenye heshima wewe mwenyewe, lakini unaweza kuwa pia mtu kudharauliwa wewe mwenyewe. Ni namna unavyoamua. Sina muda wa kukupa shuhuda, lakini nitaka tu nikufundishe leo nguvu ya maamuzi, na ufanye bidii sana na uwe makini wakati unapoamua. Amen. Hasa maamuzi yanayohusu Mungu wako. Mungu umeamua kwamba nataka nimtumikie Mungu, niishi kwa Mungu, niokoke, nifanane Mungu anavyotaka. Fuatilia sana hayo maamuzi na ufanye vizuri, kwa sababu matokeo yatakuwepo tu na kuna nguvu nyuma ya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Yes, unaweza kuamua kujiunga na kikundi fulani. Mimi nataka nijiunge na kikundi cha wacheza densi wa mtaa. Kuna wacheza densi sijui wanasema dancers. Ukaenda, ni wewe umeamua. Lakini ujue baada ya maamuzi kwenye ulimwengu usioonekana, lazima nguvu iingie kwenye maisha yako. Lazima nguvu iingie inayohusu na kile unachokifanya.
Kwa hivyo ni kama hivi, uniangalie, mapepo huwa wamekaa kwenye ulimwengu, roho ya makucha yako hivi, macho mekundu, mavazi meusi, yanasubiri tu mtu aamue tu. Yaani huwa yanasubiri hivyo hivyo, kama unaona nimekaa hivi, yaani wako standby, anaamua nini? Ukishaamua tu hao umeingia. Na unashangaa baada ya muda sio mrefu mambo yameanza kutokea kwa sababu ulikuwa umeamua. Lakini Mungu naye kwenye enzi ya utakatifu wake huwa anachunguza duniani, anasema aone kama kuna mtu amtafutaye. Unaona sasa? Na naye anaangalia hapa duniani mawe tatu, aone kama kuna vijana wanamtafuta, wazee wanamtafuta, sio wanaenda kanisani. Kuenda kanisani ni tofauti na kumtafuta Mungu. Kujiunga na dini ni tofauti na kumjua Mungu. Uelewe kabisa. Kwa hivyo anaangalia mawe tatu aone ni nani amtafutaye, ni nani amtakaye, ni nani ambaye ana haja naye. Na akiona mwenye maamuzi hayo, anaachilia neema hivyo hivyo kwa mtu huyo huyo. Na ndio maana hata kizazi hiki kuna watu wana Mungu na wengine hawana, japo wote wanaingia kanisani, kwa sababu ni tofauti ya maamuzi. Jesus, hallelujah. Si mnanielewa kweli? Yaani ni maamuzi ya mtu, umeamua nini? What have you decided? Ndio maana mimi mambo ya Mungu huwa napeleka watu polepole na kuona wanaamua nini wenyewe. Sio lazima nikwambie weka hapa fanya. Wewe utaamua mwenyewe unafuata njia au haufuati. Kwa sababu Mungu yuko kama roho, yeye ni roho, anaangalia wanadamu duniani aone kama kuna mtu amtafutaye. Kuna mara amesema kwamba na Mungu akatazama akaona hakuna aliyemtafuta. Kumbe anaangalia na anaona. Anasubiri watu waamue hapa chini, tutamtafuta Mungu wa kweli, tutaishi naye, tutakaa naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Maamuzi. Nikuulize swali, wewe umeamua nini? Usinijibu, lakini uwe nalo tu pole pole. Umeamua nini? What have you decided? Kwa sababu hapa kuna nguvu mbili duniani. Si unaona hapa? Kama kuna vitu vizuri, kuna vitu vibaya pia, si ndio? Kwa hivyo katika dunia hii kuna nguvu aina mbili zinafanya kazi. Kuna nguvu za shetani na kuna nguvu za nani? Za Mungu. Kwa hivyo zinashindania hawa watu wenye mwili. Ukumbuke hivyo, zinatafuta kuingia na kufanya kazi na hawa watu wenye nini? Wenye mwili kama sisi. Kwa hivyo wakikuta mtu ana hali ya kuhitaji kutumiwa na shetani kwa mambo ya ujinga, wataingia, watamsaidia. Lakini Mungu naye akiona kuna mtu anataka kumjua na kumuishi, atamchukua na kukaa naye na atakuwa kama Mungu duniani. Kwa nini? Alifanya maamuzi bora. Na ndio maana giza linaweza kutanda dunia nzima, ukajaa ukahaba kila mahali, uchawi kila mahali, watu wakavuta bangi kila mahali, watu wakanywa pombe kila mahali, watu wakapigana kila mahali, wakauana. Lakini kuna watu wanaishi na Mungu katika dunia hii, wanaishi na Mungu sana, kwa sababu walifanya maamuzi ya kuishi na Mungu.
Amen.
Na dunia imeharibika, lakini wana Mungu. Ndio maana huwa naambia watu, huwezi kusema eti mawe tatu nzima hakuna watumishi wa Mungu wa kweli. Acha ujinga wewe. Mlete mtu huyo nimwambie, kama yupo mtafute mwambie aje hapa. Tuambie hapana. Kama kuna giza mawe tatu, kuna nuru pia mawe tatu. Kuna watu wana Mungu, kuna watu waliamua kuacha kila kinachoitwa dunia na mataifa, wakamfuata Yesu aliye hai na wanaye kwenye maisha yao.
Amen.
Kwa hivyo kama wewe unaona kuna giza, wewe ona wewe sawa lipo, lakini nuru ipo. Neno la Mungu linasema kwamba na giza likashindana na nuru, lakini giza halikushinda nuru, haikushinda nuru. Mtu asikwambie, oh, vijana wote wameharibika tu, wazee wote wameharibika. Wapo waliokaa na Mungu sasa. Kwa nini? Sio kila mtu anaamua kumfuata shetani. Wapo wanaoamua leo, hata sasa hivi tunazungumza, hata huenda hawapo hapa ndani, wako kule nje wanasikia kwa mbali, lakini wanasema kwa maneno hayo ninaamua kumfuata Mungu wa kweli. Na akiamua, Mungu anachukua nafasi kwenye maisha yake.
Amen.
Hata mwewe anapotaka kuchukua kifaranga hawezi kutoka tu kwenye mti kule vuvuvuvu, anakuja kuchukua kifaranga. Anakwenda anakaa mahali, anasimama mahali, Anachunguza, huyo ni kifaranga, huyo ni anajua sungura na kifaranga, anajua ng'ombe. Haujawahi kuona mwewe akichukua ng'ombe. Anajua huyo ni ng'ombe na anajua kifaranga ni yupi na anaweza kubeba yupi, anajua. Kwa hivyo unaona anakuja anapita ng'ombe, anakwenda mahali kifaranga yupo. Inaitwa maamuzi. Umeshaona mwewe akichukua ng'ombe? Kwa nini? Si ng'ombe ni nyama na kuku ni nyama. Kwa nini aende kuchukua kifaranga? Anaona na ana maamuzi yake. Kwa hivyo unaweza kuamua ule nini wewe mwenyewe. Uishi nini kwenye maisha yako ni maamuzi yako. Na siwezi kuishi maisha yako na huwezi kuishi maisha yangu. It is what you decide is what you will be. Ulichoamua ndicho utakachokuwa. Na Mungu na shetani wanafanya kazi moja tu, kufuatilia kile walichoamua wanadamu hapa chini ya jua. Na ndio maana giza linaweza kuwa mawe tatu, lakini kuna watu wanamfurahia Mungu hujaona. Kuna watu wanasikia nguvu za Mungu kama mimi mmoja wao. Sijisifu, nasema kweli. Unasikia tu Yesu ni Bwana, unasikia tu hakuna shida, unasikia ni uponyaji, unasikia ni nguvu, unasikia ni mamlaka. Lakini kuna watu hiyo hawana na wanashangaa wanaishi dunia gani, na wako mawe tatu. Kwa hivyo inawezekana hapa hapa ukaamua na Mungu akutumie na akushikilie siku za uhai wako zote. Ni maamuzi ya mtu. Haleluya. Kwa hivyo siamini katika kusema watu wote wabaya. Wabaya wapi? Watumishi wa Mungu wote wabaya. Wabaya wapi? Acha mchezo. Wewe okoka tu, usidanganye hapa. Wapo watumishi wa Mungu wa kweli na wapo wale wa uongo. Sasa wewe tofautisha yupi na yupi. Lakini shida sio hiyo. Na wewe una Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee kidogo nikuambie jambo lingine kabla sijasoma maandiko ya Danieli sura ya kwanza mstari wa 8. Danieli sura ya kwanza mstari wa 8. Ukiamua vyema utapata matunda mazuri. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaelewa ninachozungumzia kweli? Hivi hivi. Si nitoe mfano gani ndio muelewe? Nafikiri mnaelewa hata hivyo, si ndio? Yaani maamuzi ya mtu ndio yanabeba maisha yake, na Mungu anafuatilia na shetani pia hufuatilia kile ulichoamua. Ukiamua ulisome neno na uishi neno la Mungu, Mungu atakusaidia kufanya hicho kitu. Atakusaidia na utaishi hivyo. Lakini ukiamua kuishi kinyume na Mungu, ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu na upande wa pili shetani atakupa nguvu ya kutimiza hayo. Na ndio maana wanaoamua kufanya uasherati, kufanya ukahaba, kuishi uongo, kuiba kila siku bila kubadilika, shetani anawapa nguvu na ujanja wa kuiba. Sawa? Kwa sababu ni maamuzi yao kufanya hivyo. Sawa? Mimi nilimwona kijana mmoja atakuja hapa, yule Charles wa Kakamega. Nilimwombea akiwa Geita, Tanzania. Ukimshika hivi ukisema tu kwa jina la Yesu, anazunguka kama anajikunja kama mdudu, anazunguka hapa. Yeye alifanya maamuzi ya kuwa mwizi. Unanielewa kweli? Na akafanya maamuzi ya kuwa mwizi, akaenda mpaka kwenye makaburi ya mjomba wake. Akasema ili kaburi la mjomba, akalala hapo. Akasema ile mjomba yake alikuwa mwizi zamani. Akasema ile roho ya wizi iliyo kwenye kaburi iniingie. Na amelala juu ya kaburi, ikamuingia. Akawa mwizi, kijana mdogo, mwizi. Hata mkishika mtaka kuchoma, anatoroka tu, hamuoni na anaenda. Alikuwa anaiba na alipewa nguvu kutoka kwenye makaburi. Na maana gani? Maamuzi ya mtu yanapelekea kutumiwa na nguvu fulani. Umenielewa kweli? Kwa hivyo maamuzi ya kumfuata Yesu, nguvu za Mungu zitakutumia, zitakusaidia. Umenielewa vizuri? Lakini maamuzi ya kufuata mambo ya shetani yatafanya nguvu za giza zikufuatilie na zikutumie. Decide well, amua vyema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nilifanya maamuzi ya kumtumikia Mungu na sasa Bwana ananitumia kuwasaidia wengine. Namshukuru Mungu. Nilifanya maamuzi. Nilifanya maamuzi siku moja tu. Na ni baada ya kuona Mbele kuna mambo mazuri. Sasa nifanye maamuzi mazuri ya kumfuata nani? Kumfuata Mungu. Leo naendelea na kuna mahali naelekea penye uzuri usio wa kawaida. Hata sasa nausikia uzuri usio wa kawaida. Sina tatizo, niko sawa hata sasa, kwa sababu ninafurahia kazi ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Amua vipi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikupe mfano mbaya lakini uelewe, sawa? Ukiona kesho asubuhi, kesho ulikuta tu hapo barabarani, mimi huyu, hii nywele saa hii imekuwa red, imekuwa nimeweka imekuwa red. Alafu mimi ni mweusi kama unavyoona hivi. Sawa? Alafu nijisuke, sio mimi ni mwanaume, nijisuke nisuke. Utasema niliamka tu nikashtuka nikafanya. Nilifanya maamuzi. There was a decision about this. Na unapoamua inaitwa roho ya dunia inakuingia. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana kweli? Hii unaona watu, nikwambie vitu vingi. Hii unaona watu kama hawavai nguo. Yote inaitwa maamuzi. It's a decision. Unafanya decision ndani, alafu ile spirit ya dunia inakuambia aka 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 this size. Vaa hii. Nakuta tu msichana kama huyo, nguo iko wapi? Iko tu njiani. Unamuuliza, unaenda wapi? Naenda hapo. Usinielewe vibaya. Maybe nafundisha kinachotakiwa kufanyika. Ili mtu akikosa kuamua, si ni yeye mwenyewe. Mimi nasema tu njia inapita wapi? Hapa ndio tunaenda mbingu. Yaani naona mbele ni hivi. Alafu mtu akipita upande wa pili namwambia na huku ni jehanamu. Yaani aelewe, si kwamba namwambia mtu aende au asiende, ila nasema maamuzi ni ya mtu mwenyewe. Sikiliza. Mpaka ukae, mpaka ufikirie kidogo, angalia yes, kesho nikivaa nitapendeza hivi. Si ndio unavyowaza, si ndio? Alafu baadaye unakaweka. Dorcas, si ndio? Unakatundika. Yaani hakuna mtu alikwambia, lakini wewe uliwaza kesho hii ni show ya asubuhi. Kwa hivyo unaiweka mwilini ukijua kabisa hii kitu niliwaza na nikaiona kwenye box na nikaichukua kabla ya kuchukua, alafu nikachukua, alafu ndio nikaweka. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinakuwa kiko ndani ya uwezo wa mtu kuwaza, kufikiri na kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana wakati mwingine hatuambii mtu acha kufanya hiki kitu, si ndio? Acha kufanya, hatumwambii mtu acha. Tunachokisema tunafundisha njia ya kweli. Yaani mtu ajue tu hii ndio njia na hii sio. Sasa yeye ndio ataamua, aha, naamua kupita hapa au naamua kupita wapi? Ni yeye mwenyewe, kwa sababu katika maisha haya tuliyopewa duniani kila mtu anatakiwa kufanya maamuzi akizingatia matokeo yake na faida yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kuamua kumchukia mtu au usimchukie mtu. Yaani ukaamua tu asubuhi, huwezi kuamka tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukutane na wewe hapo barabarani. Alafu nianze kuchapa. Nianze kuchapa tu makofi. Wewe, yani wewe usikii. Sasa niulize, kwa nini nakuchapa? Lazima niwe nimefanya nini? Nimeamua, si ndio? Alafu baada ya kuamua ile hasira ikaongezwa na shetani akakalia, akasema sasa naenda kumfundisha hapo hapo tu barabarani, mpige kabisa. Alafu naanza kupiga. Nikishamaliza kupiga nasikia nimetulia, niko vizuri sasa kwa sababu nimekupiga. Wewe unafikiri nimeamua tu haraka hivyo? Nimetoka tu nikaja kupiga. Kuna maamuzi nimeyafanya. Alafu adui akaona yale maamuzi akasema hebu nimuongezee hatua atimize kile kilichotakiwa. Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 inasema hivi: But Daniel determined in his heart, Danieli akaazimu moyoni mwake, that he would not defile himself by eating his portion of the king's rich and dainty food or by drinking the wine which he drank. Anasema na Daniel akaamua au akaazimu moyoni mwake hatajitia unajisi kwa chakula alichokula mfalme na vinywaji vya mfalme ambavyo alikunywa.
Alafu anasema therefore he requested of the chief of the eunuchs that he might be allowed not to defile himself. Akamwambia mkuu wa matowashi apewe kibali asijitie unajisi. Mstari wa 9 unasema now God made Daniel to find favor. Mungu akamfanya Danieli kupata kibali, compassion, huruma and loving kindness, upendo uliojaa fadhili. Anasema with the chief of the eunuchs. Daniel alifanya nini? Alifanya maamuzi ya moyoni. Walikuwa wamepelekwa kwenye nchi ya kigeni, kama wewe utolewa hapa upelekwe Amerika, sawa? Alafu waambie unaenda ikulu, sawa, nyumba ya rais, na waandalie chakula kizuri na vile vinywaji ambavyo mfalme huwa anakunywa. Na alikuwa anajua katika Israeli vyakula ambavyo wafalme wa mataifa wanakula na vinywaji vyao lazima vitolewe sadaka kwa miungu. Umenielewa vizuri? Yaani wapelekee mashetani yaonje, ndio maana yake. Yaani kama ni divai wanakwenda wanamwaga mahali miungu ipo, ikishatoweka wanajua miungu imelamba. Wakichukua nyama wanapeleka mahali usiku, wanaweka mahali alafu wanatoka. Wakija asubuhi haipo, wanajua miungu imechukua. Sasa baada ya hapo ndio watachukua zilizobaki nyama, maanake ile nyama imeshakabidhiwa miungu, alafu nyinyi ndio mtakula. Kwa hivyo Danieli akajua kwamba nikila ile nyama na ile divai nitakuwa nimeshiriki vyakula ambavyo miungu ya Nebukadreza imekula, miungu ya Wakaldayo imekula, miungu ya mataifa imekula. Kwa hivyo nitakuwa najisi. Akamwambia mfalme, nimeamua kutoka moyoni mwangu. Kutoka wapi? Sitakula hivyo vyakula ambavyo mfalme anakula. Maamuzi lazima yatoke kwenye moyo wa mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi lazima yatoke ndani ya moyo wa nani? Wa mtu mwenyewe. Yaani nimeamua kutoka moyoni. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vijana wamekuja hapa wengi, lakini wengi hawajaamua kukaa hapa ndani kusikiza neno la nani? La Mungu. Anakuja anaangalia, anacheza kidogo. Yaani hawajaamua. Na mimi sina shida nao, wakuja waende. Watakaokaa ni wale wameamua kuwa hapa. Na sina shida hata wakija wakakaa hapo wakaenda tena nikabaki mwenyewe, nitaendelea kumhubiri Yesu. Sababu sina shida na hilo. Nataka Mungu wenyewe waamue, sawa? Tunakaa kwa huyu Mungu na tunaamua kukaa kwenye mafundisho ya Mungu wa kweli. Hatuna shida na mambo mengine. Danieli akaazima moyoni mwake kwamba nimeambiwa niende ikulu, nitakula chakula cha mfalme, nitakunywa divai. Siwezi, ninajua Kiisraeli ni kosa. Akaamua kutoka moyoni mwake, na kwa sababu ya maamuzi ya moyoni Mungu alimpa kibali na akaamua kuchukua chakula alichokitaka yeye, kwamba sitakula chakula cha mfalme bali nileteni chakula cha aina fulani, kwa sababu ya maamuzi ya moyo. Mtu akiamua kutoka moyoni, Mungu huwa anampa kibali. He gives favor. Nikwambie jambo, sawa? Wakati niko hapa Maili Tatu, hata sijaenda Tanzania, tulikuwa na vijana wengi walikuwa wanahubiri Injili na kuomba na kutafuta uso wa Mungu, sawa? Lakini mpaka leo tunafika hapa, kuna wengi walisharudi nyuma, wakaacha kabisa na haya mambo. Unajiuliza kwa nini kuna watu walikuwa wanaenda alafu wakaacha? Kuna sababu nyingi, lakini mojawapo ya sababu ambayo huwa inatoa watu kwenye mstari ni pale ambapo wanaenda tu kama ushabiki ama kujiunga na mashirika, lakini hawaendi kwa maamuzi yaliyo ya moyoni, ili Mungu awape kibali kusimama imara. Haleluya. Natamani maamuzi yako yawe ni ya kweli kutoka moyoni. Amen. Yaani fanya vitu ambavyo viko wapi? Kutoka kwenye moyo wako. Please. Ili Mungu akupe kibali. Amen. Naelekea kumaliza. Maamuzi yako yawe kutoka wapi? Moyoni. Biblia inasema kwamba na Mungu akampa Daniel na upendeleo na akampa upendo wenye fadhili mbele ya mkuu wa matowashi. Kwa hivyo Mungu anaweza kupa kibali. Mungu anaweza kusimama na wewe. Watu wakasema, vijana wamefanyaje? Sisi siku hizi watumishi wa hiyo sio shida. Wataona taa inang'aa na haizimi. Moto unawaka na hauzimi. Kwa nini?
Kuna watu Mungu ameshawapatia kibali kwa maamuzi bora walioyafanya. Amen. Natamani Bwana akupe kibali kwa sababu ya maamuzi ya moyo wako. Sawa? Sipendi kabisa mimi hata kwenye wokovu huwa sibembelezi watu. Kati ya watu wasiobembeleza watu ni mimi. Huwa sipendi. Unajua kuja kanisani, unajua hapana, hiyo mimi sifanyi. Nataka tu wewe mwenyewe moyo wako uamue tu ninaye naenda kwa Mungu wangu niishi nimtumikie. Basi ni wewe na Mungu akupe kibali umtumikie. Amen. Yaani hata kukosa kuja kanisani, mara ya kwanza sitakutafuta, siku ya kwanza, ya pili nitakaa, baadaye nitawaza, hebu niende kuona ameamua nini. Sio kwamba nakuja kuomba, nakuja kuona wewe umeamua nini. Kwa sababu mtu akiamua Mungu anamsaidia. Hivi mtoto akiwa anatembea hajajifunza vizuri, si unamshikia mkono au unamwacha atembee mwenyewe? Aende hapo kwa barabara aanze kuzunguka zunguka, si watagonga na gari? Kwa hivyo mtoto hata hivyo wokovu huko hivyo hivyo. Kwa hivyo ukiwa umeamua vyema, hata kama una sita sita, unaendaenda, Mungu anakushika nini? Anakushika mkono, anakusaidia kwa sababu anaona maamuzi ya moyo hayana shida. Yaani moyo wako akiona hauna shida na yeye, atakushika. Sawa? Hata kama vijana wao wanaharibika, wewe hutaharibika, anakushika. Unisikilize vizuri sana. Mnielewe vizuri? Alipoona moyo wangu umemkazania tangu form 2, alinishikilia. Siku moja nahubiri kule Mbeya, Tanzania, mikoa ya kusini ukielekea Malawi. Mchungaji mmoja anaitwa Bishop Uyole akaniuliza, Chaura, akaniuliza, wewe mtumishi wa Mungu, tangu Mungu amekupa ujumbe huu ni mwaka fulani, leo umefika mwaka huu, ilikuwa karibia miaka 10, uliwezaje kutunza haya mambo mazuri, ujumbe mzuri mpaka miaka hii yote? Yaani ulifanya fanyaje? Nikamwambia kwa sauti nyembamba, ni kwa neema. Kwa nini nilisema hivyo? Mungu alipoona nina maamuzi ya kumfuata bila kusita, bila kuzunguka mbuyu, bila kuchenga chenga, aliamua kunishika mkono na akanipa kibali. Hata leo amenipa kibali. Haleluya. Ombi langu ni kwamba Mungu akushike mkono. Sawa? Lakini weka moyo wako vizuri vizuri. Amua tu vizuri. Sawa? Haleluya. Amua. Amua vizuri. Amua tu vizuri. Yaani amua kabisa. Yaani moyo wako uende kwa Mungu kikamilifu. Mungu atakushika mkono. Tena hashiki mkono wa kushoto, anashika wa kulia. Right hand hivi. So unajua ukitaka mtu awe strong unashika mkono wa kulia, si ndio? Ukishika left anaenda bado, lakini ukishika right, mfano mimi mkono wa kulia si huu hapa. Nikikushika mkono wa kulia hata kama unaanguka utarudi. Ila nikishika left utaenda tu. Kwa nini? Mkono wa kuume ndio mkono wenye nguvu kwenye ufalme wa Mungu, sawa? Kwa hivyo anakushika mkono wa kuume na anakuongoza katika njia, kwa sababu maamuzi yako ni ya moyoni. Huwa naambia vijana, okoka kutoka moyoni. Naambia wazee, mjue Mungu kutoka moyoni. Hawa vijana wanataka msaada wa wazee hawa. Sasa kama msipoamua kuishi Mungu kutoka moyoni, hamtawasaidia hawa vijana, mtawaambia wajiunge na dini tu. Na wakijiunga na dini hawatabadilika, kwa sababu dini haileti wokovu, isipokuwa Yesu ndiye analeta wokovu. Haleluya. Hey, naambia akina mama, mjueni Mungu kwa mioyo yenu yote. Hata mkimwambia mabinti zenu habari za Mungu, wanachukua kwa msingi, wanaelewa mama anaongea kutoka kwa Mungu, kwa sababu moyo wake umekaa kwa Mungu. Yaani maamuzi yametoka ndani ya moyo. Huwa naambia viongozi wa vijana, msiongoze tu vijana kama vile mnaongoza ng'ombe kwenda kuchunga machungani huko na panga na shoka. No. Fanyeni kazi kwa moyo ili Mungu awape chakula sahihi, awabariki mafundisho sahihi, kwa sababu ya vijana wanaopotea mioyo yao. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtumishi mmoja wa Mungu alifundisha juzi, nilisikiza clip fulani ya mtumishi mmoja kutoka taifa moja, akasema watu walikuwa wanamuuliza maswali, ni mbinu gani nyepesi ya kufanya huduma ikue? Watu wakataja wakamtajia vitu ambavyo wanajua wao. Hii inaweza kufanya, hii inaweza kufanya, hii inaweza kufanya. Akasema haya yote mnasema hayawezi kuongeza huduma wala kuipeleka mbali. Kinachopeleka mbali kazi ya Mungu au huduma au maisha ya kazi ya Mungu yaende vizuri ni pale Mungu anapoona moyo wa Umeungamana na yeye, yani moyo wake na Mungu vimeshikamana, ametoka kutoka ndani. Hata kama hajafunga kama wengine ataenda, hata kama asimami kama wengine ataenda, kwa sababu Mungu huangalia moyo wa mtu. Amen. Huangalia nini? Moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtu anaweza akakuhukumu lakini akaenda kwenye uharibifu ukaingia uzimani, kwa sababu shida inakuja, moyo wake umekubali lipi? Moyo wake uko sawa na Mungu? Moyo wake umeenda sawa na Mungu? Daudi mwenye makosa kama unavyojua, Mungu anasema nimekuta mtu kama moyo wa kwangu. Pamoja na makosa alikuwa anageuka haraka, moyo wake unaenda na Mungu tu, ni Mungu tu, Mungu. Kwa hivyo ile hali ya moyo wake kumwandama kumfuata Mungu, akasema nimemuona mtu ambaye moyo wake ni kama wa kwangu, Daudi mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana tunakuwa rahisi kusaidia mtu kwanza moyo wake umfuate nani? Mungu. Sawa sawa. Haya makosa mengine tunayaona kama ya kawaida mno, ni kawaida mno kwa sababu tunataka tuhakikishe akishuhudia tu Mungu kwamba moyo wake umefika kwangu, hatuna shida. Haya mengine ni madogo, yatarekebishwa. Kwa sababu moyo wake kama umemfuata Mungu, na haya mengine Mungu atayamaliza moja kwa moja. Moyo wako. Namaliza, nasikia amani sana. Moyo wako, moyo wako. Fanya maamuzi kuishi na Mungu kwa moyo wako wote. Follow God. Sawa? Kuna watu wanaomba sana na hawawezi kuinuka kwa sababu hata ungeomba na moyo haujaenda kwa Mungu, hakuna kazi unafanyika. Sawa? Watu wapo wanaimba. Kila ukisikia mtu, mimi naimba, mimi ni mwimbaji. Sio shida. Sio shida hiyo. Shida ni moyo wako uko kwa Mungu kweli wewe? Wewe umekubali kukaa na Mungu. Hebu unanielewa eh? Moyo wako umekubali kuishi na Mungu katika hali ya kweli, moyo. Na mimi ni preacher, na mimi ni prophet. Hakuna shida. Moyo wako uko kwa Mungu, wewe umeamua kuishi Mungu, wewe umeamua. Ni moyo wako au ni show ya nje, sawa? Ni ile tu ya nje nje, niende, nijiunge na kanisa fulani, nitembee mahali, niimbe kwaya, niimbe praise and worship. Hayo sio shida. Ndio maana mimi natamani kuongea na watu wa Mungu ili mioyo yao imwelekee nani? Yesu. Mioyo yao ikielekea, mambo mengine yatamalizwa, yatamalizwa tu. Mungu ni mkubwa kuliko mimi, si ndio? Yesu si mkubwa kuliko mimi. Mimi ni mtumishi wake tu, lakini yeye ni mkuu. Kwa hivyo mioyo ya watu ikimwelekea yeye, ikakaa na yeye, mambo mengine ni madogo sana, yataisha tu. Hata kama ni magonjwa ya aina gani, yataisha tu. Hata kama ni ugumu wa aina gani, utaisha tu. Hata kama wamekula dunia wakashiba, yani wakashiba mpaka wakawa na sijui unanielewa kweli? Yani wakawa wa huko, mradi mioyo yao ikageuka ikamrudia Yesu na ikawa kweli wameamua kutoka moyoni, dunia inaondoka tu, wanabaki salama kwa sababu mioyo yao iliazimu, mioyo yao iliamua. Natamani nyote mliofika hapa mfuate Mungu kwa mioyo yenu yote. Tangu Agano la Kale alisema, na wakinifuata kwa mioyo yao yote, mioyo yao yote. Yaani usiache nafasi ya adui kutoka ndani. Moyo wako kwa Mungu. Elekea kwa nani? Yesu ndiye Bwana. Elekea huko, kaa. Alafu haya mambo mengine, haleluya, yataondoka tu na utakuwa salama. Nataka kumaliza kusema Bwana akupe neema ufanye maamuzi bora siku zote za maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Una hatima ya kutimiza, sio? Kuna mahali unaenda. There is a destiny to fulfill. Kuna mahali unaenda. Mimi hapa sio mwisho, ndio ninapita tu. Kuna mahali ninaenda. Kuna kazi kubwa mbele yangu, kubwa mno. Mungu alishanieleza ni kazi gani. Aliniambia anza kuyachukua mataifa na uyafundishe njia zangu. Natumia mtandao kufundisha mataifa. Na hayo mambo hayakuja tu, nilikaa kwa Mungu na mpaka leo niko kwa Mungu na nimeamua ni maisha yangu yote. Na Mungu atanibariki. Haleluya. Na watu watakuja.
Hapa wengi, sio mmoja. Hata usiposema amen hainisumbui mimi. Wengi, sio wengi, na mataifa watakuja kusikiza neno la Mungu hapa na kupokea uponyaji wao hapa na kupokea neno la uzima hapa na wokovu wa kweli. Usikilize maneno yangu, utatangazwa dunia nzima. True salvation. Mungu ameniita kwa ajili ya hilo. Wokovu wa kweli utahubiriwa mataifa yote. Na imetokana na nini? Moyo wa mtu umwandame Bwana. Amen. Moyo wa mtu umwandame Bwana wote, bila kuficha, bila maficho maficho, bila kusukuma sukuma, bila kuvurutwa, bila kuambiwa unajua no, ni moyo wa mtu umeamua. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna mtu alikushauri vizuri, si ndio? Ukaamua kufuata, wewe mpiga hatua zaidi ya hapo, sawa? Amua zaidi kutoka moyoni mwako. Nilisaidiwa ushauri mwema, lakini na mimi naongeza hatua nipate kumuona Mungu aliye hai. Mungu awabariki sana jioni ya leo napofika mwisho katika jina la Yesu. Mungu awape kuamua vyema katika maisha yenu, na kila mmoja wetu asije kufanya maamuzi yaliyo mabaya kwa sababu maamuzi